Oa mamtu vipi? Mbona mimi ninge magetoni afu sikukuti? Eh? Wewe mwenyewe unajua mamtu nishachanganikiwa. Mimi unaoga paka chongo mimi nimepagawa najua. Mimi sielewi hapa nilipo pulu umenikabako. Tuingie magetoni basi.
Wewe kama wewe unavuta bangi, mimi sivuti bangi. Alafu kitu sichokijua, ile siku ilikuwa kama ajali tu. Kwa hiyo sitegemee kama umpate pa kuponea, sawa? Mimi sio mtu wa hivyo. Tena ukiniona kaa mbali na mimi. Yaani fanya kama umeona kituo cha polisi na mbwa wake. Mshenzi wewe.
Wakisha wao unasemaje? Naomba sikilize sawa. Sipangilie misondo kama hiyo. Hapa ligi inachezwa, magetoni natimba. 1 2 2 1 tunaingia magetoni. Ile ile yani. Mwenzie mimi asema kichwa wazi, ameshasimama tayari haelewi yani hapa na upulu umenikabako kishenzi yani. Twende magetoni bwana.
Wewe mshenzi nini? Sasa kama huyo Osmani kichwa chako kasimama, kwangu mimi atalala. Kwanza hapa Simba inacheza. Hakuna cha mechi yote kuingia uwanjani. Si unanielewa? Alafu hakuna cha ligi, cha mazoezi wala ndondo.
Oa hey.
Jamani msaada!
Oya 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 oya. Oya oya we. Mbona mvuta vuta dem kama hebu cheko. Mbona mvuta vuta udem kama mvuzi wa kafara mwanangu?
Mama, me. Oa hey mwanangu, umeiona isura hii? Isura sio mama Achura, wala Mwajuma Nyamshimo. Mwanangu nikwambie kitu, mimi gaidi, mimi na roho mbaya, ndafanya kitu kibaya mwanangu wewe. Naomba sikiza kwa makini sawa? Mimi sina tiketi za mjusi za kutikisa mkia. Mimi pesa zangu napata kwa shida kishenzi mwanangu yani. Afu muona uchula huu, mimi kishanichanganya. Miuno yake paka chongo, michezo yake ya buza, kuliko michezo juu, mimi sielewi hata kidogo yani. Afu mwanangu, mimi nitakuchepa chepa maweto wewe. Nitakupasua, nitakuumiza. Mwanangu nijui. Udemu chakula vyangu vingi unajua. Afu mageto nataka kutimba kwa sasa hivi.
Kwa babu, uuni mimi kitambo. Yaani mimi kama uuni nishafanya sana. Si unanielewa? Mimi ndio yule muuni ambaye alamu yangu jogoo, shuka yangu ngumi babu. Si unanielewa vizuri babu? Afu huyu sio mwanamke wa miduara, sio mwanamke wa baikoko huyu. Huyu mama mtu ujue.
Wewe mwanangu nitakuchepa chepa, nitakutia mabeto. Nitakutia mabeto mwanangu, umesikia? Wewe mwenyewe Ashura tunapokuambia walipo. Sawa, udemu ndo kama getoni sasa hivi.
Pesa, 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 pesa. Pesa, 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 pesa. Watu
Vipi, bado mkono wako na maumivu makali?
Kidogo maumivu yanapungua pungua, japokuwa sio sana.
Watu wanadanga kwa ajili ya pesa. Uye, pesa, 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 pesa. Nilifanya nini?
Mpenzi, unaweza kuniambia jambo ambalo nitakuelewa kuhusu maongezi ya yule jamaa?
Baby, kwanza naomba unisamehe sana. Yale uliyosikia pale ni kweli yana ukweli ndani yake, na mimi sijafanya vile kwa makusudi, nimefanya ili kumsaidia mama, na ndio maana nikamleta nyumbani kwa sababu alikuwa na kiasi kidogo cha pesa, hivyo nikaona ile pesa anayotaka kunipeleka gesti ni bora kaongezea kwenye ile hela, ndio maana nikamleta hapa nyumbani. Lakini naomba unisamehe.
Kuna muda nawaza labda mimi sio fungu langu, bahati sina, sina, sina mimi.
Pole sana mpenzi, najihisi mwenye hatia sana, maana mimi ndio nitakiwa nikuombe msamaha kwa hichi ulichopitia. Mimi ndo sababu ya haya yote. Zaidi na zaidi, asante sana kwa kuipambania familia yangu, ila hili itanitafuna sana sana ndani ya moyo wangu. Halima, kiukweli sina cha kukulipa zaidi ni kuahidi tu kwamba nitakupenda sana na nitazidi kukupenda na kukulinda, maana najua yule jamaa hawezi kukuacha ukaishi kwa amani. Naamini ipo siku haya yote yataisha. Kikubwa zaidi ni kumuomba Mungu, maana yeye ndo anapanga wakati gani akupe riziki yako, na najua unaumia sana mimi kuwa na hiyo.
Usiongee chochote. Najua hufanyi hivi kwa hiari yako, lakini unafanya haya yote kwa sababu ya kutupambania sisi kimaisha. Tunachotakiwa kufanya, hatutakiwi kukata shina la mapenzi yetu ambalo linahusisha upendo, usikivu na kuaminiana.
Lulu, Lulu, we Lulu! Ih, vipi, upo sawa kweli? Hebu niambie ni nini hicho kinachokusumbua, maana mimi ni mama yako nakujua vile kuliko wewe unavyojijua. Naijua furaha yako na huzuni yako pia. Basi hebu niambie ni kitu gani hicho hasa kinachokusumbua?
Mama, mi niko sawa tu, hakuna chochote nachokiwaza zaidi ya maisha yetu tunayoishi kwa sasa. Unajua mama, na mimi natamani siku moja tuishi maisha mazuri au ya kifahari kama wanaoishi wenzetu, lakini kila napowaza na kutafuta jibu nakosa kabisa. Kwa nini kila siku sisi ndo watu wa kukosa?
Mwanangu, usitamani maisha ya mtu, ishi maisha yako. Huwezi jua mtu alipitia nini katika kupata hizo mali zake au huo utajiri ambao wewe unausema. Wahenga walisema heri kidogo chenye amani kuliko kikubwa chenye huzuni na matatizo. Kwa hiyo wanangu, kwa hili tumshukuru Mungu.
Sawa mama, mi nimekuelewa, lakini pia asante kwa yote mama yangu. Namuomba Mungu siku zote akuweke salama na akulinde na vijicho vya husda, kwa maana wewe ndio nguzo yetu kwa sasa uliobakia.
Amina,
Nakupenda sana mama yangu.
amina mwanangu. Cha kushukuru Mungu, mimi amenipa mtaji, na mtaji wenyewe ni nyinyi wanangu, pamoja na afya. Haya mambo mengine ni majalizio tu. Kwa hiyo mwanangu, usifadhaike ukajiona wewe ni mtu wa kukosa sana au umekosewa. Ridhika na kile ambacho umepangiwa. Nawapenda sana wanangu. Wanangu, mimi mama yenu daima hukumbuka sana maneno ya wahenga. Wahenga wanasema hivi, mbio za sakafuni huishia ukingoni, na mficha maradhi daima kifo humuumbua. Sijui walimaanisha nini, lakini najua walikuwa na maana yao. Wanangu, mimi ni mama yenu, tena mama yenu kabisa niliyowazaa. Najua kizuri chenu na kibaya chenu, najua furaha yenu, naijua huzuni yenu. Hapa naona kuna jambo haliko sawa kati yenu, na ndio maana nikawasubiri kwanza mmalize kula, halafu mje hapa niwaeleze yale ambayo mimi nataka kusema. Kwa hiyo wanangu, ni kitu gani hasa kinawasumbua katika mioyo yenu? Maana siwaelewi. Naona hamna furaha, na mjue kwamba nyinyi furaha yenu kwa mimi mama yenu ndio mtaji mkubwa wa afya yangu. Sasa sijui mnanipeleka wapi.
Hebu niambieni, kitu gani kinawasumbua?
Mama, wala usio na wasiwasi, ondoa shaka kabisa kuhusu sisi. Unajua ni vile kwamba tumeumbwa tofauti. Binadamu wanaweza kaamka leo vizuri, kesho vibaya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, sisi tuko sawa kabisa. Ukizingatia pia hata vidole vyetu havilingani, hivyo hata siku tunavyoamka havilingani pia. Si tuko sawa.
Alafu mama, unajua wewe ndo mtu pekee uliobakia katika maisha yetu, na pia tunakupenda sana mama yetu. Yaani kiufupi wewe ni mtu muhimu kwetu. Sasa tunawezaje tukawa na jambo muhimu la kukushirikisha alafu tusikushirikishe mamangu? Hatuna babu bana. Kuwa na amani mamangu.
Sawa wanangu, kama ni hivyo, nyinyi wenyewe mnasema kwamba hamna tatizo lolote, basi ngojeni mimi nikalale. Msisahau kufunga mlango.
Pazia la dunia laficha mengi yanayoendelea hayaelezeki, ila pesa inachangia ndugu kuseksi, tabu kwa familia, kisa vichenji. So yote nayofanya unadhani ninapenda, sikukutiti kwa makusudi, apombe nazo kunywa so kusudi,
Dada, umeamkaje?
Salama tu kaka. Shikamoo.
Marahaba. Nilikuwa napanga niwahi kuamka ili kuna jambo tuongee, ila mipango sio matumizi. Nimechelewa kuamka, hivyo acha niwahi ninakotaka kwenda, nikirudi tutaongea.
Sawa, hakuna shida. Nikutakie safari njema, lakini pia kuwa makini huko uendapo.
Ubaki salama.
mengine mimi nafanya siku zipate kwenda, maana sina budi, maumivu moyoni yamezidi. Pesa, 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 pesa.
Niambie kaka.
Ah, karibu mkuu. Leo umembatisha bosi. Kwa hapa mimi cha kushauri unapaswa kaongee naye.
Shukrani sana kaka.
Kuna muda nawaza labda miso fungu langu, bahati sina, sina, sina mimi, yeah. Labda miso fungu langu, bahati sina, sina, sina.
Shikamoo mama.
Marahaba, haujambo?
Namshukuru Mungu niko salama. Samahani mama, nilikuwa nauliza sijui Lulu nimemkuta.
Lulu ametoka na sijui wapi alikoelekea. Vipi, una shida naye?
Ah, hapana mama, hakuna shida yoyote. Nilikuja tu ili kumjulia hali na kumsalimia.
Akirudi nimwambie nani kaja.
Aha. Kama akirudi mwambie kwamba Machibi alikuja kusalimia, yeye atajua tu.
Machibya. Sawa, akirudi nitamwambia.
Basi sawa mama, mimi nikutakia wakati mwema.
Amina babangu, na wewe pia.
Asante mama.
Kuna muda nawaza labda miso fungu langu, bahati sina, sina, sina mimi, yeah. Labda miso fungu langu.
Lucy rafiki yangu, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini kuna kitu mwenzako kinanichanganya. Inapita siku kadhaa sasa, kila napowaza nakosa jawabu. Je, naweza nikakwambia haya yanayonisibu kwa sasa na ukanisaidia kama rafiki yangu Kwa sababu nimekaa peke yangu, nimeona kwamba sina chochote nachokipata. Labda nikikushirikisha wewe, kuna kitu utanishauri.
Lulu, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu na tumefanya vitu vingi hapo nyuma. Siri yako siri yangu. Iweje kwa hili linalokusibu unashindwa kuniamini?
Ni zito sana Lucy. Ukiona mpaka nakuwa hivi, si jambo dogo. Ila sawa, nakuamini Lucy. Naahidi hutomwambia mtu.
Lulu, unamaanisha kwamba uniamini mimi? Ah, usiwe hivyo bwana. Mangapi tumefanya na nimenyamaza kimya mpaka sasa. Hebu niambie, ni kipi kinakusibu?
Sawa, iko hivi. Ile siku
Pazia la dunia laficha mengi yanayoendelea hayaelezeki.
Wifi, unajua wakati niko kule nilikuwa nakufananisha kwa uso mume wangu huyu. Kumbe ndio wewe mwenyewe.
Ndo mimi ifi yangu, awe nani tena?
Dada, habari? Hata hivyo imekuwa vizuri sana tumekutana hapa, maana nilikuwa natafuta tu muda ili nije niwaone. Kama ningeshindwa kuja basi ningewapigia simu, maana nimewatelekeza sana.
Sasa Lucy, mimi nimeshakutana na mke wangu hapa, acha nikapakulie vya kuandaliwa. Si unajua vilivyokuwa vitamu.
Basi sawa, mi naenda nyumbani.
Aya, poa, bye.
Unapenda vitamu wewe?
Moyo umejawa maumivu, macho utiririka machozi, japo nimeumbiwa usikivu, ila nitawezaje mimi?
Ehe, Lulu, hebu niambie, huko nyumbani kwema? Maana nimewasusa muda mrefu, sija hata kuwajulia hali.
Si nyumbani tuko salama tu, tumekumisi tu.
We, amnizidi mimi. Hususan nimemisi mama yangu. Sasa sikia, kuna kamzigo hapa. Nitaka nikalete lakini nimekosa muda. Sasa naomba umpelekee mama. Ila angalizo, usije ukaifungua. Utakutana na nyoka huko. Shauri yako.
Kwa nini siufungue sasa?
Wewe peleka kwa muhusika. Ukitaka ujue, akitaka kufungua na wewe uwepo hapo, sio ufungule yako.
Mnanificha hadi mimi. Haya bana, tambeni na mama zenu.
Ah, sana.
Basi poa ifi yangu, acha mimi niwahi baadaye.
Haya, sawa.
Haya, bye.
Unajua hili jambo limekuwa kubwa sana mpaka tunashindwa kubeba mabegani na kwenye kuta za nyoyo zetu. Kwa mwenendo wa mama, nahofia sana akilijua hili itakuwa ndo mwisho wake. Hivyo tujitahidi kufanya siri. Naomba tuishi kama zamani.
Kaka, mimi nachoamini ni kwamba kila kitu kilichotokea ilikuwa ni mipango ya Mungu na kulikuwa na kusudio lake. Basi na yeye kulizia, tusingeweza kufanya chochote kile. Ila japokuwa umeweka msumari wa moto katikati ya kifua changu, huku ikigongelewa na nyundo ya moto, napata maumivu makali sana kila ikifikia hii jambo lilotokea. Ila sawa, nitajikaza, Nitajitahidi ili mama asije kujua chochote, kwa sababu sihitaji tena kumpoteza na mama. Yeye ndo mtu pekee alobakia. Kama tunaishi na mama yetu na bado tunanyanyasika, vipi tukija kumpoteza katika uso wa dunia? Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Hello? Lulu, mbona unalia? Shida nini? Hebu nyamaza unielekeze.
Machibe, kwa sasa nimeamua kwenda mbali. Naomba usinitafute. Nimeamua kwenda mbali kwa ajili ya kuiepuka hii aibu. Samahani kwa hilo.
Moyo umejawa maumivu, macho tiririka machozi, japo nimeumbiwa usikivu, ila nitawezaje mimi? Ndege nimeruka ruka, nimekosa pa kutua, nimevuta shuka, kumesha kucha jisumbua. So yote nayofanya unadhani mimi napenda, sikukuchiti kwa makusudi.